Mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, mahali palipoinuka, tunakuja tena mbele zako majira haya, usiku huu wa leo, wakati mwema kabisa ambao Bwana umefanya. Twasema asante kwa neema yako pekee, kwa maana bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tazama Bwana, tunajinyenyekeza tena wakati huu wa leo mbele yako kupitia maombi haya. Twahitaji Bwana msaada wako, twahitaji Bwana neema yako, twahitaji Bwana, kwa maana wewe pekee ndiwe kimbilio juu ya maisha yetu. Usiku wa leo ninakwenda kuomba juu ya kila mmoja ambaye anapitia changamoto. Usiku wa leo ni usiku mkubwa ambao Bwana Yesu anakwenda kukutendea kupitia uwezo wake na mamlaka yake. Kama unateseka na magonjwa, yoyote ambaye anateseka na magonjwa aguse eneo hilo ambalo anamtesa, na yoyote ambaye anateseka na shida yoyote ile kwenye afya yake, Bwana Yesu anakwenda kukuponya pale ulipo. Amini ukuu na uweza na mamlaka ya jina lake Yesu Kristo Nazareti. Weka mkono wako kwenye kichwa chako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila maumivu ya kichwa ninayamuru sasa kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo yapotee. Toka maumivu ya kichwa, gusa na kwenye tumbo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu kwenye hilo tumbo leo nayanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haijalishi unateseka na magonjwa gani, majira haya ninaita uweza wa Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikuponye, ikuponye kupitia uweza wake kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tamka, nasema nakataa magonjwa, nakataa kusumbuliwa na magonjwa kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuponya pale ulipo. Anza kupokea uzima, anza kupokea uponyaji, anza kupokea uponyaji. Yawezekana yuko mtu anateseka kwenye kifungo cha mahusiano. Umeingia kwenye mahusiano ya ndoa, lakini mahusiano hayo ya ndoa hakuna maelewano kati ya mke na mume. Leo narejesha amani juu ya ndoa yako. Mke akampende mke, mke akampende mume, mume akampende mke, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho za magomvi achia kwenye ndoa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Shetani uliyekamata ndoa, shetani uliyekamata ndoa, wewe ni jini mahaba, toka, achilia, mwachilie mwanamke huyo, mwachilie mwanaume huyo kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana upo katika mahusiano ya uchumba, lakini uchumba huo umekuwa na vipingamizi baina ya pande mbili, baina ya kijana na binti, mambo hayaendi sawa sawa. Yesu Kristo mtenda miujiza anarejesha tena upendo wa agape, upendo hata kurejesha tena mahusiano upya, hata kufikia ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliomkamata binti yule na uamuru mwachie. Uchawi uliomkamata kijana yule, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Na rejesha tena mahusiano hadi ndoa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, onekana juu ya yule aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, kwa jina la Yesu Kristo. Mpe faraja tena Bwana majeshi, mpe faraja tena Bwana majeshi. Onekana juu ya kila mmoja ambaye anapitia changamoto kiuchumi katika jina la Yesu Kristo. Bwana tenda muujiza, Bwana tenda muujiza juu ya kila mmoja aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana majeshi, asante Bwana majeshi,